Maandiko yanashuhudia ya kuwa mke mwema ni taji la mumewe, na moyo wa mume wake unamfurahia. Na mara mume wake anasema kuna wanawake wengi duniani, ni wengi sana, lakini wewe unawapita wote. Na sifa za huyo mama zivume. Pia maandiko inasema ya kuwa mtu akimtumikia Kristo, Baba atamheshimu, Baba atamheshimisha. Mungu ni mzuri sana. Jioni ya leo nina furaha sana, furaha tele kabisa. Nimewasiliana na baba fulani, ameniita akiwa na roho ya furaha, roho ya shukrani, akisema wokovu ni mzuri sana. Na pia namshukuru Mungu sana kwa huyu mke aliyenipa. Mungu amenibariki, amenipa mke mwema, mke mzuri. Oh, alikuwa na moyo wa furaha tele. Nikasikia moyoni mwangu, aha, ndiyo najua siri ya huyu mama, sababu ni ndoa ambayo ninajua wana watoto kenda, wana wajukuu, lakini upendo wao umekuwa kama vile ni jana walikutanana. Wako na ile upendo ya mwanzo ya mwanzo, na ile upendo ni kila siku, ni kila siku. Hayo maneno yakanibariki sana. Tofauti na wamama wa kidunia, wamama wengi wengi wanakimbilia irizi, wanakimbilia dawa, wanakimbilia majani, wanakimbilia haya na haya, eti wanakinga ndoa yao, eti wanalinda ndoa yao, eti mume wangu asitoke nje, eti mume wangu akitoka nje akuwe hivi na hivi, asipate nguvu, asifanye hivi na hivi, eti nalinda ndoa yangu, mume wangu anipende. Lakini huyo mama yeye hapana, ni tofauti. Huyo mama siri yake ni katika maombi, katika magoti, katika kumwogopa Mungu, katika kumwombea mume wake, kuombea jamaa lake, kuombea ndoa yake, kuombea watoto wake. Anapata ulinzi ndani ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana wamama ambao wanajua siri ya kulinda ndoa yao, siri iliyo katika wokovu, watu wengi mara wanawawazia hawa wamama hatuwaone sawa, huyu mwanamke hatumuone sawa. Namna gani mume wake kile ambacho mke anataka mume anakifanya, kile ambacho mke anaomba mume anakifanya. Namna gani huyu mume iko namsikia sikia kila wakati, namna gani iko sawa? Huyu mama alishakatia huyu bwana mchupa, iko sawa bwana alishafanyia huyu bwana dawa. Haiwezekani kabisa mwanamke iko sa vile bamwa wanasema sana domine, bamwa wanaanza sema hivi na hivi. Hapana, haiko ile. Siri ni Mungu mbele, siri ni maombi, ni unyenyekevu pamoja na uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndoa nyingi za wamama waliookoka kikamilifu zinasimama, wala hawakamati dawa za nguvu za giza, lakini dawa yao ni Yesu Kristo. Ninawatakia jioni njema, ndoa yako idumu na umupe kwanza Yesu nafasi ya kwanza, na ndoa yako itabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.